Tumezaa mtoto nje ya ndoa. Je, huyu mtoto anaweza kuturithi? Sheria ni kwamba hawezi kurithi, kwa sababu kurithi, katika miongoni mwa sababu za kurithi ni nasaba. Ile nasaba imeungana, lakini wanachuoni wanasema unapozaa mtoto wa nje ya ndoa ile nasaba haithubutu. Pia kama ni msichana, humuozeshi wewe kama walii wake. Msichana yule itakuwa walii wake ni sultan au ni kadhi au ni sheria yoyote ambayo kwamba ina nguvu ya kuweza kumsimamia msichana yule, wewe tena humuozeshi tena, si walii wake. Haya nafikiri tumeyakubali na ndiyo yanafanya kazi katika ndoa zetu hivi sasa. Utafika sehemu utaambiwa mtoto huyu mimi mamake sikumuoa, kwa hivyo utaona mwenye sultan anachukua nafasi ile. Habari ya kurithiana nafikiri tumeeleza, huwezi kurithi na baba pia hawezi kurithi, isipokuwa tutanabahishe point moja ambayo kwamba inaweza kuwa ni hatari. Hawarithiani, lakini je, mtoto nimemzaa nje ya ndoa, je, ni mwanangu, ana haki zake, nimpe haki kama ya mzazi? Ndiyo, lazima utoe haki kama ya mzazi. Urithi haupo, lakini haki ya mzazi kumpa malezi mazuri. Ikiwa hatutosema haya sisi, kuna baadhi ya wazazi wametupa watoto wao, wamekataa watoto wao baada ya kuwazaa nje ya ndoa. Mtoto huyu ni wa nani? Hakuna mtoto mwana haramu, wewe ndio umefanya haramu hii. Mtoto amezalika sawasawa, harithi tu na baadhi ya hukumu humfanyii tu, lakini huyu mtoto unamsimamia, unamsomesha, unamnunulia nguo, unamnunulia mavazi, mafuta, chakula, kila kitu kama mtoto wako. Na ikiwa ni masala ya kurithi sasa, umezaa watoto wengine katika njia sawa sawa, huyu unamwangalia, je, mtoto wangu mimi atapata kitu gani? Kama una mali utamwandikia will ambayo kwamba ni wasia, na sheria inasema usiandike wasia ambao kwamba unapita thuluthi ya mali yako. Mali yako mfano ni milioni 9, basi yule mtoto kama utamwandikia will, usimwandikie will wa milioni 4, itakuwa imepita thuluthi, basi milioni zake zitakuwa ni 3, hii will yake, zile zingine zitakuwa zinarithiwa na wale watoto ambao kwamba umewazaa katika sheria. Kwa hivyo huyu haraka upesi, kwa sababu wenzake watamhesabu kwamba huyu harithi, utamwandikia will ili naye aweze kujisaidia nayo kama kwamba ni mtu umemsaidia.
Tukisalia katika swali hilo hilo la watoto wa nje ya ndoa, kuna mmoja ameuliza, mimi na mwenza wangu tumepata mtoto nje ya ndoa, lakini baadaye tukafunga ndoa, yani lile swala ambalo kwa tunasema katubia tukafunga ndoa. Je, mtoto niliyemzaa nje ya ndoa nikishaingia kwenye ndoa, huyu mtoto anakuwa haramu bado ama anakuwa halali, ama ni hawa ambao watazaliwa baada ya ndoa ndio ambao ni wa halali?
Swala liko very clear. Yule uliyemzaa nje ya ndoa anabakia ni mtoto wa nje ya ndoa, na zile hukumu ambazo kwamba tumezitaja ni hizo ndio hukumu zake. Atakuwa yeye harithi kwa sababu nasaba hana. Kama ni msichana humsimamii kwenye ndoa, lakini unaweza kumwandikia zawadi au will kumpa ili ajisaidie, na utamsomesha, utamfanyia haki zote isipokuwa hizo tulizotaja. Na hawa ambao kwamba umewazaa baada ya kumuoa yule mwanamke, hawa ndio wataitwa ni watoto wa halali kwa sababu wameolewa, wamezalika ndani ya ndoa. Haya ni masala nafikiri yako.